Finally, Shiko Style ameongea manzi.
Ni watu fulani tu ndio wanataka kucontrol kila kitu huku.
Hakuna.
That is why I had to do what I did.
Ashindwe.
And go back to my videos. I never mentioned any.
Kasongo yeye Mombali nanga.
I just said vitu zimeenda, mizigo zimebebwa. And I said that because of one thing. Utashinda huku kazi, unaamka asubuhi. Unafanya kazi, after umefika mahali fulani, unataka kupita na kukatwa mguu. Go check, mimi sina mtu yoyote. I don't have anybody in any office mwenye naweza lilia. Lakini hapo unapaswa kunyanyaswa na ukuja asubuhi ucheki watu, uongeleshe.
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
Wengine wanafikiri wanafaa na wako na haki kuliko.
God have mercy upon us.
Wewe ukipa unga hawezi. Wanatoa kila mtu kila mahali.
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
Kila kitu. Hii mlango hajui nani ataingia. Na mimi hakuna nini mtu anachukua. Na hakuna sijaitaka mtu yote afilisike ama apate shida yote. If there is somebody who has been fair. How many? Nani sina, niko na Wakikuyu, niko na Wakamba, niko na Wajaluo.
Nikusamee unarudia kila siku.
Niko na nani kwa duka yangu? Nani sina kwa duka yangu? Nani sijaajiri? Like I said, I've tried to even sleep with them.
Kumbe wale majamaa kuja kubeba viatu zake kwenda, wale watu wa counterfeit after wameenda na viatu zake zote, ukidhani ni rahisi hivyo, kumbe ilikuwanga business rivalry, imagine. So Shiko Style anasema amekuwa akipigwa vita sana na wanabiashara wa Somali, especially hao wanabiashara wakubwa wakubwa manzi. Shiko Style anasema hao majamaa all they ever wanted ni biashara ya Shiko ianguke, imagine. Shiko anasema wameng'ang'ana for so long manzi, wameenda mpaka wakalipa na Daily Nation, wakaleta story nyingine hadi haiko. Kwanza kuna huyu jamaa anajiita Yusuf, alienda kwa media bana akisema Shiko alikuwa anadanganya walai. Anasema hakuna counterfeit authorities wa Nike wenye walienda kwa duka ya Shiko wakabeba vitu. Ati Shiko alikuwa anajaribu kurelocate na kumarket biashara yake. By which Wakenya wamechangamka vibaya sana. Wakenya wanasema hawatakaa chini kuona Mkenya mwenzetu anafanyiwa hivi. After all bana ni dem walai juu. Wana fight dem kwa nini lakini? Wakenya wamesema wanaenda kusupport Shiko vibaya sana. Lakini hawa Somali hawafanyi vizuri. We've been supporting them all this time. Tunaenda tunabuy kwao, tunawasupport. Tumekaa na wao na amani, lakini wakianza kuvuruga watu wetu hivyo si vizuri kabisa. Shiko ana deserve kufanya biashara kama Mkenya. Ana deserve by the way kukaa hapo hivyo na kufanya biashara yake igrow manzi.
Shut up, you. Shut up.
Si kwanza kumpiga vita walai juu.
Ah, ah, ah,
Hiyo kitu si mzuri manzi. But Shiko Style asijali. Tuko hapa hivi na tutamsupport, najua tunampenda vibaya sana.
Wewe wacha wewe. Wewe.
As much as anapigwa vita na wanabiashara wengine, asijali manzi. Sisi ndio customers na tutamsupport, najua tunampenda.
I'm proud of you.
Shiko Style finally ameset the record straight kuhusu hii story yote imekuwa ikiendelea kati yake na the Anti-Counterfeit Authority.
So shut up, you don't know what you're talking about.
Remember she did a video akasema vitu zimekujiwa, then jana Citizen Digital wakafanya story wakasema the Anti-Counterfeit Authority wameconfirm ni yao walichukua vitu zake. Then leo kumekuwa na another story, a statement from the Anti-Counterfeit Authority wakisema kwamba si yao walichukua vitu zake. So imekuwa a whole saga now, and according to her anasema kwamba even that story kwa NTV ilikuwa commissioned, na anasema kwamba ni watu from a given community ambao hawajataja ndio na collaborate na their fellows wenye wana sit in high offices in a given office kuma frustrate kibiashara.
You people, you earn more money, I tax you more. So because I tax you more, I get more money.
Kwa sababu anasema kuna shops zinauza the same things anauza but hawakui frustrated, but yeye she's had different people from different offices wakishindwa wanamuuliza hii mizigo unauza unatoa wapi, and anasema kwamba it is not fair.
You cannot be serious. You cannot be serious. There's no way you can say that you are serious, that you are a judge, you are what. I may not be so clever, but certainly I can see that you are not serious.
Counterfeit Authority imetoa statement ikisema they're not the ones who raided Shiko. Naye Shiko amesema she didn't mention who, but allegedly, let me use the word allegedly, her goods were taken worth 20 million shillings.
What are you looking for? So, I'm sorry if I have interfered with sub judice, I may be arrested.
And we want to know who has the power to come and take somebody's business viatu worth 20 million shillings. Who has that authority in this country?
Akili nilipewa, sauti tamu nikapewa, na hakuna shimo siwezi jitoa.
And she's here talking about how people have made WhatsApp, businessmen, big businessmen have made WhatsApp group for her, talking about how they're going to finish her, they're going to kill her.
You can't get rid of me.
Yani, you will not finish her. You will not finish her because we are purposing. Yani, everything of mine I'm getting from her. Kama ni electronics, I'm getting from her. Kama ni whatever she has, if she has it, I'm going to get it from her.
What?
You will not finish her.
What?
You will not finish her because she's worked hard, she's paying her taxes, she's doing everything right, and then you want to finish her because you cannot compete fairly. And you're making a WhatsApp group for her talking about how you are going to kill her, you are going to finish her.
Emotional damage.
You're not going to finish her. You're not going to finish her. Na nilijua tu there's some big businessman somewhere amesikia yani wivu, haezi compete fairly. Hata hajimarket venye Shiko anajimarketing, probably putting very little effort towards marketing and jina yake ijulikane, ameamua atakandamiza Shiko.
And it is reversible. The economy.
That will not happen. It will not happen. And let me tell you, kama ni vitu fake, tuanzie na cable. Ukienda ukinunua cable kwa normal duka ya Samsung ama ya iPhone ama ya normal cable, una It's usually fake. Kama ni jazi, tunavaa jazi fake. Kama ni viatu, tunavaa viatu fake. Kama ni TV, saa zingine tunauzia TV fake. Kama ni kila kitu hii Kenya ni fake. Kama unataka kufunga biashara zote basi zinafaa kufungwa. Sio Shiko pekee. Na kama ni yeye anaambia hafai kuuza Nike fake. Kamukunji mzima imezaa watu wakiuza hizo Nike ama hizo whatever. Kila everywhere Gikomba imejaa watu wanauza hizo viatu. So kama ni in short, all businesses should be closed because in this Kenya everybody buys counterfeit and we are proud of wearing counterfeit. And in fact the government should be happy because these counterfeit things are generating revenue to them because those businessmen are paying them taxes. So unfair.
History ya Shiko Histyle, I'm gonna speak on it because I completely understand her. I've been on the forefront, even saying if we are gonna have counterfeit agency go and visit her business, can we also see them go to Eastleigh? And I did not believe that statement walikuwa nasema ati, oh no, counterfeit agencies visited her shop. I know they did. And I know the business rivalry is also involved there. And especially from the Somali community. I'm gonna say it. You guys are afraid to say it. I'm gonna say it. It is true, it exists because they feel they should be the only one doing what Shiko Histyle is doing. And we know they call us nywele ngumu, and when we try to call them out on their bull, they say, oh, mnatu attack, mnatu attack. Hakuna kitu kama hiyo. So it is okay for you guys to do all these things, illegal things and all these things, and hide behind you're being victimized as a community. No. It's specific people in that community we are calling out, and we are gonna say it. Wacha to beat around the bush, say it.
God!
That agency is being controlled by someone from the Somali community and he's being used to target businesses that are thriving of people that are not in that community. I'm gonna say it, sisi wote wengine mmekataa kuisema. But I'm also gonna say this to Shiko Histyle. It's about time also you start allowing politics. Shiko Histyle, this country is moving in a certain direction. There is no, hakuna maneno ya gray area. We have seen you very many times support this regime. Once in a while, una supporting tu hii regime tu, tunakuangalia tu tunakushangaa. Hata nikwambie, bad governance itakupata hata kwa hiyo biashara yako.
Please, no! No!
Bad governance bring bad policy.
No!
Na hakuna watu wanaaffectiwa kama wanabiashara na serikali ambayo haielewi the need to separate politics, the need to separate tribal and interests za tribe, and the need to ensure that the business environment is so conducive for anyone to do business, because if an economy thrives, everybody, regardless of which tribe you come from, will thrive.
No!
So Shiko Histyle, I hope this is a wake-up call for you. Jishike masikio. We must liberate this country for your business to thrive. Period. One time, tupatane Thika kesho kama Linda Mwananchi.
I am tired of working in vain. Kufanya kazi unachoka na haina akili na haina faida. Kwa sababu ya kitu kimoja. Sijui kama umeona hii story.